Siku ya jana majira ya saa 2:15 tulipata janga la moto wakati wanafunzi wakiwa darasani wanaendelea kusoma. Kipindi hiki ni kipindi cha likizo, lakini kwa ajili ya kuwaandaa vijana wetu kwa maana ya kufanya mitihani vizuri, wale wa kidato cha 4 na kidato cha pili walikuwepo shuleni. Baada ya masomo yale ya mchana, kawaida jioni wanaingia kujisomea. Kwa hiyo mnamo hiyo saa 2 tayari walikuwa wameshaenda darasani, na mlinzi pamoja na mwalimu alihakikisha anawatoa wote bwenini ili waweze kwenda darasani kuendelea na maandalizi ya kujisomea kama kawaida. Wakati wakiwa wanajisomea, kwa bahati mbaya kama wawili waliona moto ukiwaka kwenye mabweni. Sasa wakawa wamepiga kelele na wenzao wakawafuata kuja kuangalia ni nini kinaendelea. Lakini bahati nzuri zile kelele walizipiga sana. Mimi binafsi na matroni na baadhi ya walimu tunaishi hapa jirani. Kwa hiyo tuliwahi haraka haraka, nilikimbia mimi mwenyewe haraka kuwahi. Bahati nzuri nikuta wanafunzi wengi wakiwa katika harakati za kutaka kuingia. Mmoja alishabomoa mlango ili aingie, kwa sababu wakati wakiwa madarasani huwa tunafunga ili kuepusha ile wanafunzi baadhi wale kurudi kulala bwenini. Kwa hiyo wakati anabomoa naye tukamwambia hapana, tukawadhibiti wote, tukawarudisha sehemu kwa sababu moto ulikuwa umeshaanza kuwa mkali. Lakini bahati nzuri kuna wananchi hapa jirani zetu ambapo ni kijiji cha Burugo walikuwepo hapo. Wengi walikimbia, waliwahi hapa, wakaja wakaanza harakati za kuzima. Tuna tanki la maji hapo walifumua, na kuna kijana mmoja ni fundi bomba, yeye alijitahidi akatafuta na mpira akafumua yale maji, alikuwa na pressure, walijaribu lakini moto ule ulikuwa umeshakuwa mkubwa sana. Tuliwasiliana na zimamoto, nao tunawashukuru sana. Tuliwasiliana na uongozi wa halmashauri ambao waliwasiliana na mkuu wa wilaya vile vile. Zimamoto walifika hapa na waliendeleza harakati za kuzima, lakini hatukuweza kufanikiwa kulingana na hali ilivyokuwa. Kwa hiyo kwa kifupi niseme tunaendelea kufanya tathmini, lakini vijana wetu wamepoteza magodoro, wamepoteza vitabu vyote, kwa maana ya madaftari pamoja na vitabu walivyokuwa wameazima vilikuwa humu. Ni vichache tu ambavyo walikuwa navyo ambavyo walikuwa wameenda kujisomea. Na kwa kidato cha 4 tulikuwa tumekusanya madaftari yao yote kwa maana ya kukagua. Tulikuwa na operation moja ya kukagua madaftari kujihakikishia kama kweli wanaandika. Kwa hiyo yalikuwa ofisini. Kwa hiyo madaftari angalau kidogo hayo watakuwa wamesevu, lakini mengine yote yaliyobaki yameteketea humu na moto kama mnavyoona. Kuwemo humu walikuwa ni wanafunzi 58 ambao ndio wamebaki wa kidato cha pili na kidato cha 4. Kidato cha 4 wakiwa 30, kidato cha pili wakiwa 28.
Uwezo wa bweni.
Uwezo wa bweni ni wanafunzi 100.
Labda vyumba vingapi?
Ni vyumba viwili.